Mchambuzi wa masuala ya uchumi na jamii Zanzibar, Abdulhamid Mshangama, amesema kuwa kuna baadhi ya viongozi wanatumia vibaya fursa ya mitandao ya kijamii, jambo ambalo linaweza kusababisha kuvuruga umoja wa kitaifa kwa Watanzania. Mshangama amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu madai yaliyotolewa na aliyekuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole baada ya kudai wagombea wa urais wa CCM wamechaguliwa kinyume na katiba na kanuni ya chama.
Tunatendea vibaya fursa za mitandao. Tunakuwa kama tuna mihemko, jambo si jambo, tunakuwa kwenye mitandao. Kwa hivyo watu wanaongea yaliokuwa sahihi na yasiokuwa sahihi, na wananchi wanapata kuwa hawajui walishike lipi. Na hasa tukiangalia hapo Oktoba haiko mbali tena, tupo karibuni. Kwa hivyo nikatahadharisha sana wanasiasa kabla hawajafanya mambo yao, kwanza wakawa na kuwa wakuu wao waliowateua ili kujua kitu gani kuna soro gani, ili wakae wamalize pasipo sisi wananchi wa kawaida kuanza kupata hizi taarifa.
Amesema kwamba mkutano mkuu wa CCM umepitisha majina ya wagombea ulioteua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzingatia ibara ya 101 na 104 ya chama chao baada ya kuridhishwa na uongozi wao.
Tanzania Zanzibar na Tanganyika, yani Tanzania bara. Na kwa upande wa Tanzania bara nafikiri mkutano wao ulitoa ridhaa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kwa yale ambayo mema ameyafanya na amewatendea wingi wa Tanzania, wameweza kuyaona na wameweza kuona kwamba tumpe ridhaa aendelee tena miaka 5. Na kwa upande wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, kwa vile Wazanzibari kamati maalum ilikuwa kule kule Dodoma, na wao kaamua bila kupitisha ile jina mgombea mwingine yoyote kwamba mama Dr. Mwinyi mitano tena aendelee kugombea kwa niaba ya kupeperusha bendera ya CCM kwa upande wa Zanzibar.
Aidha, Mshangama amesema tatizo linalojitokeza hivi sasa, baadhi ya viongozi hawakupita katika vyuo vya uongozi na kupata mafunzo kama ilivyokuwa siku za nyuma, viongozi kuandaliwa na kupewa mafunzo katika vyuo vya maadili vya uongozi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Paswa kwanza, hata baadhi ya viongozi hapa Zanzibar tuliyaona vile vile, naweza kusema kwamba hawakupitia chuo cha Kivukoni, hawakupitia katika majeshi ya kujenga taifa au JKU. Kwa hivyo miko ya uongozi wengi wao hawayaelewi. Kwa bahati mbaya, kama akisha kuona amekuwa frustrated na utendaji kazi wake yeye pengine, kwa sababu lazima kutakuwa na target ambazo umezipewa au majukumu yako ya kazi ambayo umeyapewa, lazima uripoti kwa mkubwa wako kabla hujatoa uamuzi wowote. Alafu kinachofuatia, aidha mkuu wako atakwambia andika barua kufanya resignations, au atakuwa kuomba kwamba endelea na ulikuwa mapi tukusaidie.
Amesema CCM ina viongozi wa kutosha wastaafu na kama watatumika vizuri, mitafaruku inayojitokeza itaweza kupatiwa ufumbuzi kwa haraka, ikiwemo kuchukua hatua dhidi ya watu wanaokwenda kinyume na maadili na miko ya uongozi.
Watangulizi wake waliokuwa wakapeleke malalamiko yao, wakaa nao kama ni watu wazima, ili wakae wazungumze nao wayamalize matatizo yao. Hasa Tanzania bara mpaka waziri wakuu wastaafu wapo wingi. Tunaye Mizengo Peter Pinda, tunaye Joseph Sinde Warioba, tunaye Malecela, juzi ndo mmoja alifariki hivi karibuni huyu. Kwa hivyo naona Dr. Salim yu hai, lakini kidogo hafahamu chochote sasa hivi kinachoendelea ndani ya Tanzania. Kwa hivyo wastaafu bado tuendelee kuwatumia kuliko kukimbilia media au kukimbilia mitandao hii ya binafsi ya kuzungumza na kutaka kuleta michafuko ndani ya nchi.
Kauli za Balozi Polepole na mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Bwana Joseph Butiku zimezua mjadala mkubwa kuwa zinakwenda kinyume na miko na maadili ya chama, na baadhi ya wanachama wakitaka kuchukuliwa hatua ili iwe fundisho kwa wanachama wengine. Nikiripoti mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.